Wewe uko mtandaoni, karibu sana katika jina la Yesu. Situweke mikono yetu pamoja tumkaribishe Pastor Ben ambaye atatubariki leo kwa neno la Bwana. Karibu sana mchungaji. Welcome.
Bwana Yesu asifiwe. Msalimu hivi katika jina la Yesu. Nashukuru Bwana kwa sababu ya Jumapili hii ambayo ametubarikia. Najua ya kwamba ni wengi wangetamani kuiona lakini hawakuweza kuiona. Pia nishukuru kwa sababu ya kiongozi wetu Reverend kwa kusimama kwa heshima kwa niaba yake, kwa maana aliona ni jinsi hivyo, maana ako mbali kazi ya kimisheni. Nami ningependa kuleta neno ambalo ningependa tugawane nanyi siku ya leo. Linanena kuhusu nguvu ya ulimi, the power of tongue, nguvu ya ulimi wako. Kwa maana nakumbuka tukiwa shuleni tulifunzwa function moja tu ya ulimi, ya kwamba ni ya kuonja chumvi na kusaidia kuongea. Lakini siku ya leo tutazidi kuangalia kiundani kazi ya ulimi. Bwana Yesu asifiwe. Na tutaona ya kwamba ulimi iko na kazi nyingi katika maisha ya mwanadamu, especially katika maisha ya Mkristo. Ulimi iko na kazi nyingi sana. Watu wengi wamekuwa wakitumia ulimi wao bila kujua ni namna gani wanatumia ulimi. Wengi wamekuwa wakitumia au wamekuwa wakimisuse ulimi wao na wajui. Wengine wameweza kufunga destiny yao kupitia ulimi wao bila kujua. Kwa hivyo siku ya leo tutaangalia kwa undani sana jinsi ambavyo Wakristo wengi wamejilaani kupitia ulimi wao, wengine wamefungua milango kupitia ndimi zao, wengine wamefungua mambo mengi kupitia ndimi zao. Na sio hiyo tu, kuna wengine hata pia wao wamejiroga wenyewe bila kujua. Kwa hivyo siku ya leo pengine Mungu atakusaidia. Pengine umekuwa ukijidharau, pengine umekuwa ukijinenea mabaya, pengine umekuwa ukijitabiria mabaya, lakini siku ya leo tutaona jinsi ambavyo unafaa kutumia ulimi wako ili uweze kufikania katika hatima yako. Bwana Yesu asifiwe. Tusalimie mwenzako, mwambie leo tunanena kuhusu ulimi wako. Bwana Yesu asifiwe. Na umwambie si ya kuonja chumvi peke yake. Ulimi iko na maneno mengi mazuri. Bwana Yesu atukuzwe. Ulimi iko na kazi nyingi sana katika maisha ya mwanadamu. Na tutaona kazi ya kwanza, ulimi imebeba kifo na uhai. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanaweza kufa kwa sababu ya ulimi wao. Kuna watu wanaweza ishi uhai miaka mingi kwa sababu ya ulimi wao. Kuna watu wanaweza kaa kwa muda mchache sana wakiwa ulimwenguni kwa sababu ya ulimi wao. Wameishi kujichukia. Najua hata kuna wengine walijilaani wakasema ya kwamba heri singezaliwa. Kwa hivyo ulianza kulaani siku yako ya kuzaliwa. Wengine wanasema ya kwamba ni heri singetoka katika jamii hii, ni heri singetoka katika familia hii. Kwa sababu gani? Pengine familia yenu mmeishi kukuwa na ufukara, pengine mmekuwa na mashida, pengine mmekuwa na matatizo, hata pengine ni mzazi wako amekuwa na matatizo katika familia hiyo. Kama wewe kijana unasema ya kwamba ni heri singezaliwa katika ukoo huu, umeanza kulaani familia yako bila kujua. Bwana Yesu atukuzwe. Naomba tusome kitabu cha Zaburi ama kitabu cha Methali 18 mstari wake wa 21. Kitabu cha Methali 18 mstari wake wa 21. Tuone ya kwamba ulimi wetu umebeba uhai na umebeba kifo. Ni sasa ni kauli ni lako, uchague utabeba nini. Naomba tafadhali mzee wa kanisa tafadhali apaliwe microphone yake, nami niwe nikisoma hii yangu ya Kizungu ili tuweze kuelewa. Kitabu cha in the book of Proverbs 18 verse 21, the word of God is saying, what you say can preserve life or destroy it. So you must accept the consequences of your words. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Aha. Hiyo.
Mauti na uzima viko katika uwezo wa ulimi, nao waupendao watakula matunda yake.
Aha. Aha. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona ya kwamba ulimi umebeba nguvu za kifo na imebeba nguvu za uhai. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu wengine, and I'm sorry to say this, unaketi mahali unaanza kufikiria jinsi ambavyo unaweza jitoa uhai. Unaweza fikiria jinsi ambavyo Mzaha wakiwa katika familia zao, unasikia mzee amesema akikasirishwa na mke wako na mke wake, na nini kuraga we ugura thakathaka na nini kuraga. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza kutamka maneno ya kuua. Sasa amebeba kifo kupitia ulimi wake. Na usidhani ati wale ambao wanauana katika ndoa ati alifanya tu at once. Hapana, ni kitu amekuwa akisema kwa muda, hiyo siku ikatimia, kwa sababu ulimi wake ulikuwa umebeba nguvu. Kuna watu wameangamiza familia zao kwa sababu ya ulimi wao. Kuna watu wameangamiza watoto wao kwa sababu ya ulimi yao. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unanena magani ukiwa nyumbani? Baraka lile ciana ciaku cieraga atia? Unaponenea na watoto wako unawaambia namna gani? Kuna watu wengine wamelaani hata watoto wao bila kujua, kwa sababu ulimi wao, ulimi wa mzazi umebeba uhai wa mtoto. Nasikia mzazi amekasirishwa na mtoto, anasema ya kwamba wewe nikikoheana, hata nikiweza kupeana sijui unaweza ishi na nani. Kuna wazazi wanatoa matamshi kama hiyo kwa watoto wao, hata nikiweza kupeana ndio ukikarania nao, sijui unaweza kaanisha na nani.
Unapata huyo mtoto wakati atamaliza shule, shida inakujia hapo, kwa sababu ulimlaani ukamwambia kwamba sijui unaweza kaanisha na nani. Wewe hauwezi kaanisha na wanadamu. Mtoto huyo atakapomaliza shule aende kuajiriwa,
anakaa mwezi mmoja, wanakosana na bosi, anafukuzwa kazi.
Anakuja pale anakasirishwa, kosa tu kidogo, akikemewa tu kiasi na bosi wake,
unapata ya kwamba anawacha kazi.
Kwa sababu gani? Maneno uliyomwambia kwamba hawezi kaanisha na mtu inamfuata. Maneno uliyomwambia kwamba wewe hauwezi enda mahali inamfuata.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hivyo ulimi wako kama mzazi umebeba nguvu ya uhai kwa mtoto wako. Ulimi wako kama mzazi umebeba uzito na mambo mengi katika maisha ya mtoto wako. Katika jamii yako unafaa kujifunza kutabiri mambo mazuri. Hata ukiwa na hasira, usikuwa unakata kauli ukiwa na hasira, kwa sababu mtu yote anakata kauli na anakata kesi akiwa na hasira, huwa anakata negative.
Bwana Yesu asifiwe. Wengine wameweza hata kutusi watoto wao nenda. Wanasema ya kwamba wewe wana ng'ombe.
Na ni kweli. Wakati atasoma amalize secondary, pengine abarikiwe aende university, hata pengine aende college, ile siku ataenda kutafuta kazi.
Sasa ng'ombe inaweza pata kazi?
Utapata kwamba huyo mtoto akimaliza shule, kinye tu anaweza fanya
ni kukaa nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Huwa nauliza watu hivi, kazi ya ng'ombe ni gani?
Ng'ombe ni ikae kwa choo ama pale ichuniwe majani iweze kukula. Kazi ya ng'ombe ni kutafutiwa iletewe. So kama uliita mtoto wako ng'ombe, wewe wanago ng'ombe na ndiye ndagũtũria cukuru wĩke atĩa, no mbia ciakwa wĩkwananga. Ni pesa yangu tu najua kuharibu. Unaanza kumlaani mtoto wako anakaa ng'ombe. Atakaposoma, kama mimi nimekwambia kazi ya ng'ombe ni kuchuniwa na kuletewa, huyo mtoto atamaliza shule akae nyumbani.
Wewe mzazi ndio utakuwa unatafuta chakula, unaletea ile ng'ombe uliita ng'ombe, unaifuga hapo nyumbani.
Mtoto anakosa kazi, milango yake inafungwa. Kwa sababu gani?
Ulimuita ng'ombe.
Ni vizuri kutabiria watoto wetu mazuri, sio kulaani watoto wetu na kuwaita majina. Tunaona kama ni mzaha, lakini hiyo uzaha inakuwa ni dhambi. Inaweza kuharibia watu wengi maisha, inaweza kuharibia na kurejesha watoto wako nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wanasema ya kwamba umeenda tu barabarani hivyo,
anaelezwa kwamba wewe yule muthuri kuna mzee sema ndiye Yesu ni mwisho muthuri kana kindu hatari.
Ni mzee inakuwa, huyu ni mfano tu ya wazee. Umeanza kulaani mzee wako. Kama Mungu alikuwa amesema ya kwamba mtakanisha miaka 10, mwaka wa 11 wabariki, utaona ya kwamba kwa sababu ulianza kulaani huyo mzee, zile baraka zinapostponiwa. Kwa sababu ulimuona ni kana kwamba sio kitu.
Bwana Yesu asifiwe. Ni magani huo unanena ukiwa katika jamii?
Ni magani huo unanena katika familia yako? Ni magani huo unanena katika watoto wako? Hata kwa biashara yako ukiona inakaa kufilisika, wacha kusema ni kuumu, hapana. Wacha kusema kumekauka. Waambie ya kwamba customer kuna mahali wameenda na watarejelea na biashara yangu itainuliwa. Unawaambia kwamba stoka yangu kuna vile imekwama, lakini kuna Mungu aliye mbinguni anarejelea mara tena. Sio kuambia wakati wengine wanalia wanasema ya kwamba ni kubaya, wewe unahusika pamoja na wao na wewe umeokoka unasema ya kwamba ni kweli kumeharibika. Hata economy ikienda juu, Mungu wetu atapanda juu. Kiwango ile ambayo anakuaga hapo ataishi milele. Jina la Bwana litukuzwe.
Bwana Yesu asifiwe. Hakuna serikali mbaya, kwa sababu kiongozi yote huchaguliwa na Mungu. Kile ambacho tunafaa kufanya, serikali inapatia na fertilizer. Mtu aende achukue fertilizer, aende shamba akalime, amalize njaa. Si kuweka sufuria kwa mgongo, mwiko kwa tumbo, ati ni maandamano. Bwana Yesu atukuzwe. Tunafaa kufanya kazi kwa mikono yetu. Hata uende State House na sufuria huwezi wekewa huko uende ukapike ugali. Kwa sababu ulimi wetu tumeutumia vibaya. Kuna wengine ni viongozi lakini wanatumia ulimi wao kupoteza wafuasi wao. Mnaambia kwamba pitieni pande hii, pigeni watu na mawe. Pitieni pande hii mkashike watu mateka. Kwa sababu gani? Kuna viongozi watahukumiwa kwa sababu ya kutumia ulimi wao jinsi ambavyo haifai. Ni vizuri kila mtu atumie ulimi wake mahali ambapo kuna kofaa na katika kiwango kile ambacho wako, katika jina la Yesu. Tuone kazi nyingine ya ulimi ni ya kwamba it has a power to direct. Tulikuwa tumeona ya kwanza ilikuwa ni ya kwamba our tongue has the power and it have carried the spirit of death and life. Stage number 2 inaona ya kwamba it has power to direct. Iko na nguvu ya kukuelekeza kwa njia ambayo inayofaa. Iko na nguvu ya kukuelekeza katika destiny yako. Iko na nguvu ya kukuelekeza katika hatima ya jamii yako. Iko na nguvu ya kukuelekeza kufanikiwa kwa biashara. Iko na nguvu ya kukuelekeza kuinuliwa kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ulimi iko na nguvu sana ya kukuelekeza. Naomba nisome kitabu cha hiyo tu Proverbs 18 verse 3 to 4.
Proverbs 18 verse 2.
Verse 3, verse 2, 3 and 4.
Right. Mpumbavu hafurahii ufahamu, bali hufurahia kutangaza maoni yake mwenyewe. Wakati uovu unapokuja, dharau huja pia, pamoja na aibu huja lawama. Maneno ya kinywa cha mwanadamu ni kina cha maji, bali chemichemi ya hekima ni kijito kinachobubujika.
Ndio. Nisomee mstari huo wa 3 tena. Naomba tafadhali ichukuliwe, kuna mambo inafaa iangaliwe.
Yes. Wakati uovu unapokuja, dharau huja pia, pamoja na aibu huja lawama.
Yeah. Asante. Tunaona ya kwamba maandiko inasema in the verse 2 of Proverbs 18, a fool does not care whether he understands a thing or not. All he want to do is show how smart he is. Verse 3 inasema sin and shame go together. Nataka uelewe hapo. Sin and shame go together. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi na aibu huwa zinaambatana pamoja. Kwa hivyo ulimi wetu umebeba nguvu ya kutuelekeza kutotembea katika njia ya dhambi. Ulimi wetu uko na nguvu ya kutuelekeza mahali ambapo ni kuzuri. Ulimi wetu uko na nguvu ya kusema ya kwamba sitaona aibu ambayo imetajwa katika maandiko haya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao hawajui kusema yes or no. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hawajui kusema yes or no. Unaambia kwamba twende pande hii, ndio, yes. Tutaenda na huku, yes. Hata vijana wengine wameanguka kwa mwanguko mkubwa kwa sababu hawajui kusema yes or no. Wakiambia tufanye hii, kwa sababu anataka kumfurahisha rafiki yake, ulimi wake unasema tufanye hiyo dhambi, kwa sababu hajui kusema hapana. Ukiambia usengenye mtu fulani, mnasengenyana kwa sababu hujui kusema ya kwamba kusengenyana sio dhambi, haujui kusema hapana. Bwana Yesu asifiwe. Unaambiwa kama wewe ni kijana, tutumie hii bangi, tutumie hii dawa ya kulevya, kwa sababu hautaki kutengwa na marafiki, mnatumia pamoja. Kwa sababu hautaki kuonyeshana ya kwamba uko kinyume na wao, unakuta ya kwamba umetumia ulimi wako jinsi ambavyo haifai, because you don't know how to say yes or no. Kutoka siku ya leo, naomba Bwana akupatie neema ya kusema hapana mahali ambako kunafaa kusema hapana, na kusema ndio mahali ambako kunafaa kusema ndio. Sio kila kitu unafaa kukubali. Bwana Yesu asifiwe. Mimi wanaambia Bwana katika ujana wangu anisaidie sana. Mimi mahali ambapo nafaa kusema no, huwa nasema na capital letter. Hapana, hako dhambi. Hapana katika njia hii. Sitaki kufanana na wale vijana Yesu asifiwe. Wale walioitwa wakuwe tofauti na wale ambao hawajaitwa. Mambo ambayo Wakristo wengi wanafanya ya kiulimwengu ni kwa sababu hawataki kukua kama Wakristo, wanataka kujionyeshana kwamba bado rafiki tuko pamoja. Hata wakiokolewa, kwa sababu walikuwa na marafiki ambao, najua for example, mtu ambaye hajaokoka saa hii ako na marafiki wengi ambao hawajaokoka. So akiokoka, kwa sababu hataki kuonyeshana ya kwamba amejitenga pamoja na wao, utapata ya kwamba anatembea pamoja na wao. Lakini nikuulize tu swali rahisi. Mtu ambaye ameokoka anakuanga kama samaki aliye ndani ya maji. Bwana Yesu asifiwe. Samaki aliye ndani ya maji hafai kutoka ndani ya maji aende akapigana nchi kavu. Mtu anatoka kwa roho anaenda kubishana na watu ambao hawajaokoka. Umeenda katika vita ya nchi kavu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye ameokoka ni kama samaki, unafaa kukaa kwa environment yako. Kwa maana ukitoka kwa Bwana, hebu enda waangalia wale watu ambao huwa wana backslide, walikuwa wameokoka, baada ya kubackslide, waangalie maisha yao vile ambavyo huwa inaenda. Huwa haiendi vizuri. Kwa sababu gani? Ulikuwa umekiri Yesu ni Bwana, sasa umemkataa. Ulimi wako kama ulikuwa umekiri Yesu ni Bwana, watu wanasema kwamba Bwana, futa jina langu kwa kitabu cha mauti. Andika jina langu kwa kitabu cha uhai. Mimi nimeokoka. So baada ya kuanguka, jina lako huwa linarejeshwa kwa kitabu cha mauti. So uhai unakuondokea, kifo kinakumezea mate. So kila neno ambalo huwa tunanena liko na consequences, liko na faida na hasara yake. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie step number 3, inasema ya kwamba the tongue has a power to destroy. In the book of Matthew chapter 12 and verse 34. The book of Matthew 12 chapter 34.
Nisome. Enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya?
Hebu endelea usikie vile nasema. Hebu rudia hapo. Waweza kunena mbaya ukiwa.
Yes.
Unawezaje kunena mema ukiwa mbaya? Rudia hapo.
Enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu huyanena ya ujazao moyo wake.
Hebu sikia. Kinywa cha mtu, na inaanzia vizuri sana. Enyi watu wabaya, mwawezaje kunena mambo mazuri? Kwa maana chochote kitokacho kwenye kinywa chako kimetoka kwa roho yako. Okay, kwa niruhusiwe tu nitumie jina. Ukisikia mtu amekuita ndugu, for example, tule tunugu tumejaa kwa roho. Sasa unapata kaka ndugu amechomoka, ni space ilikosa kwa roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunugu tumepanga laini kwa moyo wako. Sasa kaka kamechomoka, ni space ilikosa, kakachomoka bahati mbaya. So chochote unenacho huwa kimejaa katika moyo wako. Ni magani huo unanena? Unajua tuambie kwamba mtu mbaya hunena, hawezi nena mazuri. Unakuta mtu ambaye anasengenya, huyo mtu hawezi kunenea mazuri. Mtu ambaye analaani, huyo mtu hajui kubariki. Unakuta hata sisi wachungaji, Mungu atusaidie sana. Nilipoangalia nikaona ya kwamba hata wachungaji wanaweza laani watu bila kujua. Enda, wachungaji wanaweza possess watu mapepo bila kujua. Unapata ya kwamba mimi for example nikute mtu amejawa na mapepo, nikuje nimuombee, nianze kusema wewe pepo rudi kule utokako. Hiyo ni kusema kama rafiki yangu ndiye alikuwa ametuma pepo hiyo, itatoka kwa mtu huyu iende possess yule mtu. So nimetoa pepo kwa huyu mtu nikamtumia mtu fulani. That's why unapata wachungaji wanasema ya kwamba you devil go back to the sender. Hapana. Unafaa kusema wewe shetani nenda kuzimu. Huko ndio makao ya shetani. Tunapata ya kwamba watu wanasema uchawi urejelee mwenye alikuroga. Umaskini urejelee mwenye alikuharibu. Hatufai. Unajua sasa kama mapepo zilikuwa zimetoka huyu nimeombea na huyu ambaye nikasema go back to the sender nikamrejelea huyu, ya kwamba mimi mchungaji nimeanza kupossess watu. So hata sisi wachungaji ambao tunahubiri katika mitandao tuache sarakazi na kudanganya washirika. Bwana Yesu asifiwe. Unajua watu wengi hawataki kuhubiri kweli kwa maana wanatafuta washirika. Watu wengi hawataki kuhubiri njia ya ukweli kwa sababu ya pesa. Na mimi siogopi kusema ya kwamba Kuhubiria watu njia ya ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hivyo ulimi wetu uko na nguvu ya kuelekeza Wakristo waende katika njia ya uzima. It has power to destroy. It has power to direct. Kama ninaweza sema ya kwamba pengine mimi niko na ulimi yenye nguvu, naweza kusema mũndũ ũcio aroharagana nĩ anye malifti. Unajua tunaombaga lifti pale barabarani, unasimamisha gari namna hii, gari na kupiga na maji, unasema ya kwamba arogo arokua aroharagana aishindwe kabisa. Unapata mtu pengine anasema pale mbele apate accident kwa sababu ya ulimi wako inaharibu. Nikimalizia niseme hivi ya kwamba jinsi ambavyo tunafaa kutumia ulimi wetu kwa njia positive. Tumeona tumetumia step number tulikuwa tunatumia kwa njia negative. Sasa nataka tuone jinsi ambavyo tunaweza tumia kwa njia nzuri kwa neno moja tu. Kitabu cha Zaburi 100, Zaburi 100 kwa Biblia inasema ya kwamba let us praise the Lord, let us shout for the Lord. Tunaweza tumia ulimi wetu kutangaza mambo mazuri katika jina la Yesu. Nisome kitabu cha Zaburi 100 hapo tu mstari wake wa kwanza.
Naam, inasema mfanyieni Bwana shangwe dunia yote.
Fanyeni Bwana shangwe dunia yote, sio dunia fulani, dunia yote mfanyieni Bwana shangwe. Shangwe hufanywa kwa midomo yetu. Kushangilia Bwana, tunaambiwa kwamba tumwimbie Bwana sisi viumbe wenye uhai. Sijui wewe unapoamka kama huwa unaamka unatangaza mambo mazuri. Sijui kama unapoamka asubuhi huwa unajitabiria mambo mazuri. Useme ya kwamba siku yangu nitaianza vyema na nitaimalizia vyema. Siku yangu nitaanza vyema, nitaimalizia na Bwana. Sijui kama huwa unajitabiria mambo mazuri. Unapoamka asubuhi, jua ya kwamba sio watu wote hukutakia mazuri. So wakati unakataa kujitabiria, unaruhusu opportunities mingi katika maisha yako. Unapoingia katika biashara yako, unaitabiria mambo mazuri ya asubuhi kabla hujaanza kuuzia customer. Na ukifunga jioni, unaanza kuitabiria mambo mazuri. Unasema ya kwamba Bwana alinde biashara hii. Bwana Yesu asifiwe. Ulimi wako unaweza itumia hata kubarikisha watoto wako. Wakati watoto wako ni wagonjwa, unatangaza uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wamegonjeka, wacha kusema ya kwamba ni ndio nataka. Hapana, ukisema ya kwamba wewe utaishi mara tena katika jina la Yesu. Hata magonjwa ikiweza kuzidia, wewe naona ya kwamba uko na uhai na Bwana ako ndani yako. Unamwambia kwamba damu ya Yesu iko na nguvu na iko na uwezo, pokea uponyaji. Sio kutangaza tu mambo mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Ulimi wetu uko na nguvu ya kutangaza na kutabiria mambo mazuri katika jina la Yesu. Ulimi wetu uko na nguvu ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe. That's why Biblia ikasema ya kwamba pray without ceasing. Ombeni bila kukoma. Bwana atukuzwe. Ni mara ngapi unaomba kwa siku? Ni mara ngapi unaomba? Nakumbuka kiongozi wangu aliniambia baada ya kuomba omba, na baada ya kuomba hiyo zidi kuomba. Na akanipatia siri ya maombi ni ya kwamba mwimbaji anaweza anguka. Tumeona katika taifa letu la Kenya, wengi wanaanza na Mungu, mwishowe wanaanza sarakasi. Sasa wanaweza enda, na niliona wameanza kupigwa kwa mitandao, wanaambiwa ya kwamba wengine wanaenda kuimbia kwa vilabu na wakaleta shida sana. Kwa sababu walianza na mwili wakamalizia na wengine walianza kuimba nyimbo za gospel kisha baadaye wakaanza zile za sarakasi. Bwana Yesu asifiwe. So mwimbaji anaweza backslide. Hata mhubiri anaweza backslide. Kwa hiyo wangapi wanaanza na Mungu na mwishowe wanapeleka watu Shakahora. So mhubiri anaweza anza vizuri na mwishowe aondoke katika mapenzi ya Mungu, lakini muombaji hawezi backslide. Si Bwana akupatie neema ya kuwa muombaji katika jina la Yesu. Mwimbaji bila maombi hawezi faulu. Mhubiri bila maombi hawezi faulu. Mshirika bila maombi hawezi faulu. Ni heri tuwe tukitumia kinywa chetu kuomba Mungu siku zote za maisha yetu. Tunapoamka asubuhi tunaomba Mwenyezi Mungu. Tunapomaliza masaa ya jioni tunaomba Mwenyezi Mungu. Hata ukipata chakula usione ni kawaida, usione tu ni mkulima kutosha. Kuna wengine hawana na kuna wengine wako nazo, lakini afya yao haiwezi waruhusu wakule. So jifunze kutumia ulimi wako kuomba. Bwana Yesu atukuzwe. Jifunze kutumia ulimi wako kutangaza mambo mazuri. Maandiko yanasema kwamba kitabu cha Mathayo 19 pale, ya kwamba tumepatiwa ufunguo hapa duniani, ya kwamba chochote tutakachokifunga duniani hata mbinguni kitafungwa. Chochote tutakachokifunga hapa hata mbinguni kitafanya nini? Na kile ambacho Kitafunguliwa hata mbinguni. Si Bwana akupatie neema ya kufunga mambo ya dhambi katika jina la Yesu. Akupatie neema ya kufunga magonjwa, akupatie neema ya kufukuza mapepo, kwa sababu ukizifukuza duniani zitafukuzwa hata mbinguni. Akupatie neema ya kufukuza umaskini katika jamii. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe mwanafunzi ambaye uko mahala hapa, akupatie neema ya kutabiria hiyo chemistry na hiyo physics na hesabu ambayo unaona ni ngumu, unasema ya kwamba hata ukikiwa mgumu hauiko mgumu kunishinda, nitafaulu. Wacha kusema hiyo ni mzito, sifanyangi. Hata unaiangalia mbali namna hii, ukifungua ukurasa uangalie practical mmeletewa nini. Kama sasa mnakaribia KCSE, anza kutabiria maisha yako, useme ya kwamba wewe KCSE, kwani uko wapi? Nimekungojea vizuri, nitafaulu. Hata wewe ukikosa school fees, hapana lalamika na kujidharau. Sema ya kwamba umefukuzwa leo, lakini kesho utarejelea. Hata biashara yako ikishuka, sema ya kwamba umeshuka leo, kwa sababu chochote kishukacho kitainuliwa. Si Bwana aanze kuinua watu siku ya leo, biashara zianze kunawiri.
Bwana Yesu atukuzwe. Sasa swali ni je, ulimi wako inakaa ni soft sana, lakini tunaambia kwamba haina mifupa, lakini inaweza vunja watu roho. Sasa wewe unaenda kutangazia watu namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Unatangaza magani ukiwa katika jamii? Unatangaza magani ukiwa katika watoto wako? Si Bwana awapatie neema ya kutangaza mambo mazuri katika maisha yenu. Mtumie ulimi jinsi ipasavyo katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako, uambie Bwana siku ya leo, nipe nguvu ya kutumia ulimi wangu vizuri katika jina la Yesu. Pengine nimekuwa nikitumia ulimi wangu nasema ya kwamba ndiye no nine, mimi naweza filisika, mimi naona Bwana nikifika mwisho. Pengine umeona umekuwa ukisema ya kwamba ni hali yake ikinyete nekinyete moja. Hapana, ambia Mungu sasa umefika mwisho. Mwambie sasa Bwana, nimekuja mara tena nikiwa na nguvu mpya, unijaze uwezo ya kutembea mara tena. Pengine nimekuwa nikitangaza nasema ya kwamba watoto wangu hawezi enda mbali. Anza kutabiria watoto vizuri katika jina la Yesu. Pengine umekuwa ukitangazia jamii, unaanza kulaani bila kufahamu. Anza kutangazia jamii yako, useme ya kwamba tutafaulu katika jina la Yesu. Pengine ni magonjwa umekuwa ukiona, unasema ya kwamba unaona kama itakumaliza. Siku ya leo sema ya kwamba mimi sitamalizwa na magonjwa. Jitabirie uponyaji, jitabirie kufanikiwa, jitabirie kwenda mbali katika jina la Yesu. Pengine watoto wako hawajakuwa na hekima, umekuwa ukiwatabiria kufilishika. Anza kuwatangazia mazuri katika jina la Yesu. Anza kutangazia biashara yako mambo mazuri kwa jina la Yesu. Anza kutangazia mzee wako hata kama hajaokoka, mtangazie wokovu katika jina la Yesu. Pengine hata ni masomo kumekuwa ikikulemea, anza kuitangazia, useme ya kwamba nitafanikiwa in the mighty name of Jesus. Pengine ni kazi yangu, nimekuwa nikiona kirudi chini, ninasema nitaifunga. Sasa wacha kusema utafunga, sema itafunguliwa, biashara itafunguliwa, watoto watafunguliwa, biashara zitafunguliwa, kazi zetu zitafunguliwa katika jina la Yesu. Hekima itafunguliwa, mambo itafunguliwa. Biblia imesema ya kwamba chochote tukifunguacho hata mbinguni kitafunguliwa. Pokea neema siku ya leo ya kufungua watoto, ya kufungua biashara, ya kufungua masomo, ya kufungua mifugo, ya kufungua mashamba, hata ambayo ipate mazao, anza kuifungulisha. Useme ya kwamba siku ya leo hata magonjwa ikizidi haitanimaliza. Fungua uponyaji sasa katika mishipa, fungua uponyaji sasa katika mawazo yako, fungua uponyaji sasa katika maisha. Unlock your destiny today in the mighty name of Jesus. Anza kutabiri mema, anza kutabiri mema, anza kutabiri mema. Ambia Bwana, mimi sitaanguka, nitazidi kusonga mbele. Ambia Bwana, sitarudi nyuma, nitasonga mbele, hata kama majirani wameninukia, hata kama wazazi wamenikataa, hata kama familia imenikataa, nitazidi kusonga mbele in the mighty name of Jesus. Rikatarabashanda ikotorobozaya ikesetererebozika rabashanda rabababozaya ikotorobozaya. Nitasonga mbele Bwana, kanisa litasonga mbele, vijana watasonga mbele, wazee watasonga mbele, wamama watasonga mbele. Umetutangazia hata katika nyumba zetu, pengine kuna miradi tumeshindwa kumaliza. Natangaza siku ya leo familia Mazuri katika jina la Yesu. Tumetangaza na tukalaani kwa muda mrefu. Bwana, kama kuna watu shawailaani, Bwana utusamehe dhambi zetu, tupatie uwezo ya kutangaza mema kwa jina la Yesu. Asante Bwana kwa kutupatia siri ya kufungua maisha yetu, ya kufungua destiny zetu, ya kufungua jamii zetu. Jamii zingine zimeishi na mateso kwa sababu walilaaniwa. Bwana wabariki sasa, bariki masomo yao, bariki kazi zao, na ni kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, hata wenye kwa mitandao kuna ambaye anatamani kwenda mbali, bariki ulimi wake anapojitabiria mambo mazuri, na ni kwa jina la Yesu Kristo ninaomba hata na kuamini, amen. Tumchapie Bwana Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu Kristo. Niseme ya kwamba Bwana ametupatia nguvu ya kujitabiria mambo mema. Tumia ulimi wako kwa njia ifaayo katika jina la Yesu. Niwashukuru wote waliokuwa katika mitandao na washirika wote ambao wamefika katika ibada ya online service. Pengine kwa mahala pale ungependa kumpokea Yesu Kristo kwa maishani mwako, ungependa uweze kukiri hii, kwa sababu ulimi ndio ambayo una nguvu ya kukiri, na Bwana azidi kuinua. Bwana, nakuomba ufute jina langu kwenye kitabu cha mauti, uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Mimi nimeokoka. Amen. Unaweza tafuta kanisa ambalo linahubiri kanisa la ukweli, linahubiri Kristo kwa njia ya Roho Mtakatifu. Mungu awabariki na asante Reverend kwa kunipa nafasi nisimame kwa niaba yako in Jesus name.